Mbali wavuruga mambo yako. Hawa ndio walimwengu, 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 hawa ndio walimwengu.
Hivi wewe ni mwanamke gani? Yaani wewe mwanamke nuksi kabisa. Hivi nimeoa mwanamke ama nimeoa bundi? Kwa sababu bundi ukikaa naye ndani ya nyumba ndio nuksi nuksi nuksi, yaani matatizo juu ya matatizo yanazidi. Hivi mimi mwanaume kweli nashindwa siku ya tatu la shilingi 100 sijaitia mfukoni mwangu. Sasa utakuwa mwanamke gani? Yaani kama vile nimeoa bundi wewe.
Mume wangu, kama kuna kitu nimekufanyia basi nisamehe,
Koma. Nani mume wako? Hivi kweli unapaswa kuniita mimi mume? Mume mimi nakosa kila kitu, yani umetoka ni kuoe wewe mwanamke, nimekuwa kama nimeoa dude fulani tu hivi yani. Umekaa tu ndani unajaza choo, hamna chochote, riski sasa hivi hazipo tena. Yaani wewe mwanamke, mwanamke gani? Tutaishije? Hebu niambie, tutaishije humu ndani?
lakini mume wangu, kaa ukijua kwamba kwenye maisha kuna kupata na kukosa, kuna kupanda na kushuka, na kama Mungu kakupangia kukosa, basi hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kusababisha wewe ukapata.
Oh, sawa. Kukosa sasa ni sasa hivi tushakosa. Haya, hii kupata itakuwa ni lini? Yaani unamzungumza kabisa Mungu kwenye hili, wakati wewe mwenyewe ndo unaleta hizi sababu ndogo ndogo ambazo zinafanya sisi hatupati kitu chochote humu ndani, alafu unaanza kunibania pua Mungu kaza. Wewe usimshirikishe Mungu kwenye hili wakati wewe ndo nuksi humu ndani.
Mume wangu, hebu rudisha moyo wako nyuma. Mimi ni binadamu kama binadamu wengine. Hebu basi nihurumie hata kidogo.
Aise, usije ukaja kuniletea mambo ya ajabu tena. Yaani wewe mwanamke sikupendi na kuchukia na kuchukia na kuchukia kabisa yani. Natamani sijui wewe. Wewe mwanamke. Wewe mwanamke wewe. Mimi nimechoka na wewe.
Sasa mume wangu unaenda wapi?
Tajua mwenyewe.
Ah, Mungu, Mungu naomba unione mimi mja wako. Hebu naomba niondoshe hii mitihani basi.
Pole sana Zuena, Zuena, pole sana Zuena. Hawa ndio walimwengu, hawa ndio walimwengu.
Mama.
Naam.
Sawa.
Marahaba pia.
Nzuri baba.
Kweli.
Vipi mwili jambo? Pole sana mama. Sasa mimi nakwenda kwenye kibarua kidogo, lakini nikirudi nikipata vijisenti nitapita pharmacy, nitakutafuta angalau panadoli basi.
Haya, sawa.
Sawa basi, baki sawa mama.
Safari njema. Nenda salama kabisa.
Asante mama. Kama mjomba.
Marahaba. Vipi, za wapi tena?
Nawe kibaruani kidogo.
Vipi? Mamako yupo?
Mama yupo, sema nimetoka kidogo ajisikii vizuri, mwili na muuma.
Hebu mkono wako.
Haya. Habari bosi. Bosi.
Salama, habari?
Zuri kwa kabisa.
Wema.
Ah, nimesikia unaniita.
Bwana Majaro, mimi nimekuita. Kazi basi.
Bosi, kazi basi? Si.
Ndio.
Kivipi yani? Mbona sijakuelewa? Yaani kwa nini kazi basi?
Usiniulize kazi kwa nini basi. Kwani siku ya kwanza nimekuajiri wewe, uliniuliza kwamba kwa nini bosi umeniajiri? Na leo nimekuachisha kazi kama nilivyokuajiri.
Lakini bosi, Nusu maisha yangu mimi nategemea hii kazi hapa. Ukinifukuza mimi nitakula wapi sasa?
Unachokifosi kwangu ni kipi? Nishakwambia kazi basi. Kipi usichokiamini?
Bosi hapo. Nakuomba.
Nishakwambia kazi basi, usinitie uchungu.
Tafadhali, mimi nategemea sana kazi hapa, kazi yako hapa.
Ufahamu eh? Wewe ufahamu? Nimekwambia kazi basi.
Lakini bosi wangu, mimi nitakula wapi sasa? Yaani mimi maisha yangu ni magumu bosi. Yaani nategemea maisha yangu, nategemea kazi yako hapa bosi. Leo hii kwa kazi basi mimi nitakula wapi?
Nimekwambia kazi basi. Sawa? Usinitie uchungu. Sawa? Usinitie uchungu.
Bosi, lakini nakuomba basi. Tafadhali. Basi hata mwezi mmoja basi. Niachie hata mwezi bosi, mwezi mmoja tume.
Usinitie uchungu. Nishakwambia kazi basi. Kazi basi, kazi basi. Hakuna cha mwezi mmoja, kazi basi. Unafahamu lakini? Nimekwambia kazi basi.
Bosi, tafadhali. Nikushukuru. Tafadhali bosi. Tafadhali bosi.
Nisikilize kijana, nishakwambia kazi basi. Majaro, unafahamu? Nishakwambia kazi basi. Kipi usichokielewa? Nimekwambia kazi basi. Maswali tena ya nini?
Kila binadamu watupitia mitihani, Mola aloiandika
Lakini bosi, yani bosi basi.
Ase, nishaongea kazi basi.
kwetu haina maana kuwa anatuchukia Rahmani, ila ni kwa faida yetu.
Unafahamu lakini wewe? Kazi basi.
Ilahi anatuona popote tuendapo. Oh. Tambua mja, oh, ndo mtihani wako.
Leo leo.
Ha. Vipi leo? Kisamvu mchicha?
Kwa sasa hivi mwenzangu utachukua mchicha tu. Wa leo leo. Huu. Wa leo leo huu. Unaona mlaini kabisa huu. Kwa huu hapana shoga. Hebu hicho kisamvu.
Kichanga. Kichanga hicho.
Maji mara moja. Kisamvu kimekomaa hichi.
Masika. Kwa uchukue hata mchicha.
Kwa leo shoga yangu sitochukua kitu maana naona
Basi sikiliza shoga yangu, wewe kwa vile ndo mteja wangu wa kila siku unaniungisha, nitakupunguzia bei. Leo sikuuzia hata elfu elfu, leo 500 500 tu.
hata uniuzie 200 shoga yangu mimi leo sichukui. Maana huo mchicha umefanya mbegu umekoma. Yaani huo nikisema ni uchemshe nile na kufa sumu huyo tayari.
Basi nikukopeshe.
Ndo kabisa. Mimi na mikopo wapi na wapi? Yaani kiufupi hivi, leo mimi sitochukua kitu lakini usijali. Kwa vile mimi mteja kwa kila siku, kesho nitachukua.
Kwa uchukue.
Usijali, kesho nitakuungisha ikiwa biashara nzuri.
Jumla ya misukosuko hutupa funzo kamili, kisicho riziki kwako na kuwa pia hukili. Hakika wabaya wako wapo karibu si mbali, wavuruga mambo yako.
Aya, mchicha wo, kisamvu cha leo leo. Kisamvu hicho cha leo leo kinapita. Aya, mchicha wo, kisamvu cha leo leo. Kisamvu hicho cha leo leo kinapita.
Ha, afadhali nimekuona maana hapa ndio sokoni nimekosa mchicha.
Alafu mmepita pale maeneo ya kwenu, lakini naitaita hajatoka hata mtu.
Mama alikuwa hayupo na mimi pia nilikuwa nimetoka.
Ah, basi wapo shoga yangu leo leo mlaini, unaona kijani.
Fuyu mwenzangu kwa mchicha huu.
Mama atagomba na mimi mja mwenye mama nishali. Bora siku nyingine japo nini.
Kosi gani huyu jamani?
Hawa ndio walimwengu, hawa ndio walimwengu.
Hivyo ni mwanamke gani? Yaani wewe mwanamke nuksi kabisa. Hivi nimeoa mwanamke ama nimeoa bundi? Kwa sababu bundi ukikaa naye ndani ya nyumba ndio nuksi nuksi nuksi, yaani matatizo juu ya matatizo yanazidi. Hivi mwanaume kweli unashindwa siku ya tatu na shilingi 100.
Zuena. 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 Ha vipi? Naona walia. Ushafiwa?
Kwa kweli nina mitihani mikubwa, napitia changamoto nyingi sana,
Ni kweli, lakini mitihani tunaombwa si binadamu. Unaona? Hebu niambie, pengine meta kusaidia.
napitia changamoto kwenye ndoa yangu. Kiukweli sasa hivi imefika hatua mpaka mume wangu ananiambia kwamba mimi ndo sababu ya kuziba riziki zake, nimekuwa mkosi kwenye maisha yake, nimekuwa mtu ambaye anajuta kwa nini amenijua. Toka kunioa kwake hajawahi kubariki kitu chochote kile, kazi zake haziendi, hakuna kitu chochote ambacho anakifanya.
Nisikilize dada yangu. Kushaona? Menge kukumbusha kitu kimoja. Hiyo mitihani tunaombewa si waja. Ushanifahamu? Kwa hiyo mimi nakuomba kitu kimoja. Usifikie maneno kama hayo. Hayo ni hicho ni kipimo kikubwa kwa Mungu. Atupima si waja wake. Unaona? Kwa hiyo usifikie mambo hayo kusema hivyo. Ushanifahamu? Lakini sijui dadangu. Kwa hiyo mimi ningekuomba kitu kimoja. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujali haya matatizo yatutoke. Hilo ni pimo tu la Mungu. Sawa dadangu? Usikae hivyo huzuni. Kwa sababu hivyo ukisubutu kusema hivyo, ama ukikaa hivyo peke yako ukilia, nami wanitia huzuni vibaya. Sawa?
Sawa, najua kwamba mitihani tumeumbwa sisi binadamu, lakini kila siku kwangu, kila siku mimi, ina maana ni mimi peke yangu ambaye nimeumbiwa mitihani? Ina maana ni mimi tu ndo ambaye natakiwa nipitie maisha ya dhiki? Ina maana ni mimi tu ndo ambaye sitakiwi kufurahi, sitakiwi kucheka? Kwa nini mimi? Mbona wengine wanapitia maisha mazuri na kuna watu hawapitii maisha kama ninayopitia mimi? Hebu angalia, angalia biashara yangu haiendi.
Ni kweli. Ushanifahamu? Hata wewe unavyoona hivi ya biashara yako haiendi, wewe unaona kama unapata shida. Hata hao matajiri nao wapata shida vile vile. Unaona? Huyo tajiri, bora wewe unakula chakula kitamu kuliko huyo tajiri. Pengine yule tajiri hali chakula cha mafuta wewe wala. Ushanifahamu? Yule yule tajiri pengine hali chakula cha chumvi wewe unakula. Sasa nani anayekula chakula kitamu hapo? Kwa hiyo dadangu, usisubutu kufanya hayo. Ushanifahamu? Na pia usisubutu kukaa hivyo na huzuni kila saa ukilia. Muombe Mungu atakusaidia. Sawa dadangu? Basi sawa. Halafu unaona vingine kunchukua mboga hii wala hujauza, kunkuja kaa hapa kunkujalia. Mie itabidi unipe hizi mbili, lakini sasa unikopeshe. Sawa? Pengine kesho ama kesho kutwa meta kulipa pesa hayo.
Hamna shida.
Wewe chukua. Siku yoyote ambayo utapata pesa basi utaniletea.
Basi hamuna shida. Lakini sana mengi kwamba kitu kimoja. Unyanyuke hapo ulipo, uende zako nyumbani. Usije ukakaa hapo ukatoa maamuzi mabure, ukaja ukajisokotoa shingo. Sawa?
Yajayo kwenye Walimwengu.
Hii nakupa. Chukua. Achana na yule mwanamke.
Hebu ingia ngomani uone utamu wake.
Kaka, una lolote jingine la kuongea ukiachia na hilo?
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Masoud Zahor Muhammad almaarufu Manjalo Zanzibar. Awali yote tunapenda kuwashukuru mashabiki wetu wa Jamaica Studio kwa kuendelea kufuatilia tamthilia zetu, lakini pia kwa kuendelea kuifuatilia tamthilia yetu mpya ambayo inajulikana Walimwengu. Siku zote bora walinyama kuliko walimwengu, na hawa ndio walimwengu. Kitu kizuri ni kwamba tunaona maoni yenu, tunapenda, na sisi bila nyinyi hatuwezi kufikia malengo yetu. Kwa hiyo tunapenda kuona support zenu zinaendelea kwa kasi, lakini pia wana Jamaica Studio tumwandalia grupu kwa mashabiki wetu wa Jamaica Studio. So cha kufanya kupitia namba ambazo unaziona hapo, tutafute WhatsApp, tukuunge kwenye group letu la Jamaica Studio, tupate kushare mawazo tofauti tofauti, lakini pia upate movie tofauti ambazo tunashare kila leo. Jamaica Studio tunawapenda sana zaidi sana. One love.
Kila binadamu watupitia mitihani, Mola aliyoiandika kwetu haina maana kuwa anatuchukia Rahmani, ila ni kwa faida yetu. Ilahi anatuona popote tuendapo. Oh. Tambua mja, oh, ndo mtihani wako. Vumilia, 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 vumilia. Vumilia. Usikupoteze dira, ugumu wa maisha. Imani iweke imara, kuwa yatakwisha. Mitihani ni ishara, Mola kuonesha yapite kama maskhara, Rabbi atasawazisha.